Tunazidi kulisongesha katika tamthilia yetu ya Dunia. Nipende kuambia kwamba kama mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia, basi hakikisha kwamba unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia turn on notification bell itakayotokea hapo ili uweze kupata kazi zetu kwa wakati. Sasa tuendelee pale tulipoweza kuishia, ambapo ni nyumbani kwa Manyanya pamoja na Matrida. Sasa tunamwona Manyanya akiwa na mke mwingine huyo, lakini haya yote yanafanywa kutokana na Violet kutokumpa ushirikiano. Ni Violet kwa sasa hivi amebadilika, ameamua kufanya yale ambayo anaona yeye kwake atampa furaha. Kwa hiyo Manyanya naye akaamua sasa afanye vile ambavyo anaona yeye atapata furaha. Kama tunavyoweza kujua, Matrida aliwekewa sumu katika kinywaji chake kile ili mradi aweze kupoteza maisha na kufariki, lakini aliweza kubahatika kupona na kuweza kuwa salama yeye pamoja na mtoto. Sasa Manyanya aliweza kurudi nyumbani mapema na Violet akawa ni wa pili kufika nyumbani, na anapofika nyumbani hakujua kama Manyanya alikuwa ameshafika. Kwa hiyo yale maneno ambayo alikuwa anaongea kwenye simu Manyanya aliweza kuyasikia, kitu ambacho Manyanya kiliweza kumuumiza sana, lakini alipotezea na kuweza kuongea na mke wake vizuri, lakini kitu alichomwambia ni kwamba nimeshapika, nimeoga, nimefanya usafi, kila kitu kipo poa kabisa, nilikuwa nakusubiri wewe ili tuweze kula pamoja. Lakini jibu la Violet lilimuumiza sana Manyanya kwa sababu alikuwa ameshaandaa kila kitu akimsubiri mke wake ili mambo yaweze kuwa vizuri, waweze kumiti pamoja na kushiriki chakula pamoja. Lakini Violet akamwambia, mimi huko nilikotoka nimeshakula tayari. Hicho ni kitu ambacho kilimuumiza Manyanya kwa sababu alipika chakula ambacho ni kingi, lakini kama tunavyoweza kujua, kama mtu unakuwa na mambo yako, ni bora umwambie mtu kwamba mimi huko nilipo basi nitaweza kufanya vitu vyangu, wewe maliza mambo yako huko. Kwa hiyo hicho kitu kilimuumiza sana Manyanya kuona kwamba Violet sasa hivi anamkwepa kwepa, yani kila ambacho anajitahidi kufanya anamkwepa. Na Vai akamwambia, mimi nipo vizuri tu na sikujua kama wewe utawahi kurudi nyumbani na kupika. Kama ningejua basi nisingefanya hivi nilivyofanya. Lakini alichofanya tunaona kwamba ni makosa, na Violet kwa sasa hivi anakuwa sio kama mke wa ndoa, yani anafanya vile ambavyo anaona yeye vinamstahili yeye au vitampa furaha. Sasa tunatoka huko tunakuja kwa huyu mchungaji au Amani ya katika movie hii. Huyu mwamba anaonekana kwamba ni mtu sana wa dini, lakini tukiachana na udini wake, huyu mwamba ni anapenda sana wanawake. Kwa hiyo hapa sasa kuna huyu dada anaitwa Sofia. Huyu Sophie waga anamsaidia kazi za ndani, lakini imepelekea sasa huyu Amani kuweza kumtamani huyu Sophie. Sio kwamba anataka kumuoa kama anavyosema, kwa sababu anajaribu kumpanga na maneno yake na kumwambia mimi ni mtu wa Mungu, kwa hiyo unatakiwa ukae karibu na watu wa Mungu. Na sasa hivi imepelekea mpaka kumuita mke wangu, kitu ambacho kimemshtua sana Sofia. Sasa huyu Amani tukumbuke kipindi yuko na Cindy, aliweza kumfanyia vitu vya ajabu hivyo hivyo, yani alikuwa anapata kila kitu. Tukumbuka Cindy alimwacha mume wake Mudi Mzungu akaja kwa huyu Amani, lakini Amani akaja akamchiti kwa wanawake wengine na huo uchamungu wake. Kwa hiyo hapa tunaona sasa hivi yuko na Sophie na anajaribu kumtega Sophie kwa kila aina, yani kwa kila njia anatumia kuweza kumtega Sophie ili mradi akishamaliza haja zake basi aweze kumtelekeza. Lakini Sophie naye tunaona kwamba inakuwa ni ngumu sana vile ambavyo yeye anataka kuweza kufanya kwa Sophie, inakuwa ni ngumu sana kuweza kutegeka. Kwa hiyo mwamba anatumia maneno yake mengi sana kuweza kumshawishi Sophie, na sasa hivi kitu ambacho anakifanya ni kutaka ule ukaribu sasa uweze kuwa mkubwa kati yake yeye na Sophie. Lakini kwa Sophie tunaona yeye bado ni msichana kama anavyosema kwamba hajawahi kufanya kitu chochote na mwanaume yeyote, yani bado ana usichana wake. Lakini hii ni kweli ama anatuongopea? Basi tutaelewa huko mbele. Kwa hiyo akamshawishi mpaka Sophie akawa ameshaweza kupanda kitandani, lakini Moja kwa moja mwamba akawa anavua shati. Sophie akashangaa na kumuuliza mbona unavua shati? Akamwambia hii ni kawaida na hatutafanya chochote kwa sababu mimi ninachojenga hapa ni ukaribu. Yaani ninachotaka mimi na wewe uweze kunizoea. Lakini hiyo kwa Sophie ilimpiga sana na akaweza kushangaa inakuwaje hii. Mwamba akazidi kujitetea na kumwambia kwamba mimi najenga ukaribu, nataka uweze kunizoea maana inaonekana unaniogopa. Kwa hiyo mimi nataka uweze kunizoea na hatimaye sasa ukishaweza kunizoea basi kila kitu kitaweza kwenda vizuri. Nipende kukumbusha tena na tena, kama ni mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia Movie 255, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele itakotokea hapo. Share kwa watu wengi zaidi, lakini pia like na comment ili uzidi kutupa nguvu sisi ya kuzidi kuachia vitu vikali kila siku. Kwa hiyo tunazidi kuendelea na tamthilia yetu hii ya Dunia. Tunamuona huyu Amani akizidi kumshawishi akamwambia mimi nipo vizuri na kama unavyoniona nimevaa vizuri, hakuna kitu ambacho kinaweza kukutishia wewe au kuvunjia amani. Akamwambia hebu lala, na mwisho siku akaweza kumtega. Lakini huyu Sophie aliweza kushtuka kile kitu ambacho Amani alikuwa anataka kuweza kukifanya, na moja kwa moja Sophie akawa anashangaa sasa, huyu mwamba anataka afanye nini? Na Sophie alikimbia kitandani haraka sana na akamwambia kama ndo hivyo basi mimi basi sitaki tena. Sophie alikataa kile kitu kwa sababu ilikuwa ni mapema sana. Yaani huyu mwamba anataka apeleke vitu haraka haraka, lakini kwa upande wa Sophie ilikuwa ni ngumu. Na mwamba akamwambia kwamba unakaa mbali na baraka za Mungu, yani unakimbia baraka za Mungu na hautaki ukaribu ambao tuko nao uweze kuwa ukaribu mzuri. Kwa hiyo unakimbia nini na unaogopa nini? Lakini Sophie aliamua kuondoka pale na akaona kama ni mieyusho, huyu mwamba anataka kuleta mieyusho hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mwamba akawa ameshamkosa Sophie na Sophie akawa ameshaweza kuondoka. Sasa tunamuona Amani kwamba ni mtu ambaye tukiachana na udini wake, lakini anapenda sana wanawake. Sasa tunatoka huko tunarushwa upande wa pili, huko tunamuona Violet akiwa na huyu mchepuko wake wa sasa hivi, kitu ambacho ndo kinampa furaha kwake. Yaani huyu mwanaume kwa sasa hivi ndiye anayempa furaha Violet kuliko hata mume wake wa ndoa. Yaani Manyanya ampi ile furaha ambayo anaipata huku kwa mchepuko. Kwa hiyo huyu mchepuko bwana aliweza kumshawishi Violet kuweza kuja naye huku chimbo na moja kwa moja ili waweze kufanya vitu vyao ambavyo huyu mwanaume anataka viweze kutimia kwa Violet, kwa sababu alikuwa akimmezea mate muda mrefu sana na hatimaye sasa ameweza kumleta huku. Lakini kwa Violet baada ya kufika tu mahali hapo aliweza kupata mshtuko na kumwambia kwamba mimi sina amani na mahali hapa. Huyu mwamba bwana akazidi kumshawishi na kumwambia kwamba wewe kuwa na amani na sio kama unavyoweza kufikiria, maana umenizungusha sana, tumeweza kutoka mbali na kuweza kufika hapa, lakini mwisho wa siku unasema kwamba tuweze kuondoka, hiyo itakuwa sio. Lakini mwamba aliweza kumshawishi na mwisho wa siku Violet akaweza kushawishika. Sasa huyu mwamba akawa anajaribu kumshawishi lakini Violet alimwambia kwamba mimi na wewe tutafanya kitu chochote. Huyu mwamba akawa anazidi kumshawishi Violet na Violet taratibu akawa anazidi kujaa sasa, japokuwa alikuwa anaonekana ni mgumu, lakini wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa ndio kitu tunachokiona kwa Violet, yani vile alivyokuwa anajaribu kukaza, lakini mwisho wa siku alikuja akaachia, na huyu mwamba akawa anazidi kumshawishi sana na aweze kutoka naye au kudate naye, lakini hicho kitu kilikuwa ni kigumu, lakini mwisho wa siku alikuja akakubali. Na huku upande wa pili wa Manyanya sasa tunasema mkuki kwa nguruwe, yani kule Violet anamchiti mume wake na Manyanya naye anamchiti mke wake, yani yupo sasa kwa ule mke wake wa pili ambaye kwa sasa hivi ana mimba na si mwingine ni Matrida. Sasa ilikuwa ni kipindi kirefu kimepita, Manyanya na huyu Matrida hawajafanya kitu chochote, yani ilikuwa ni kama kaka na dada. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinampa ugumu sana Manyanya kuweza kuvumilia, na akamwambia kwamba kama unakumbuka mara mwisho tulivyo toka hospitali, daktari aliweza kutushauri kwamba hiki kitu ambacho sisi tunakiepuka kuweza kukifanya ni kitu kizuri. Kwa hiyo kama unavyoweza kujua hiki kitu kitaenda kurutubisha, kitaenda kumnufaisha ni mtoto kule tumboni. Kwa hiyo moja kwa moja mtoto ataweza kukua vizuri. Lakini Matrida alicheka sana na akasema wewe sema tu kama unataka wewe, lakini sio kwa sababu ya mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku tuweza tukaona kwamba huyu Matrida naye alikuwa anakaza, lakini alikuwa hana hamna hicho kitu ambacho Manyanya anataka aweze kukifanya. Sasa maswali ni mengi sana katika hii tamthilia yetu ya Dunia. Nipende kukuambia kwamba hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele itakayotokea ili uweze kuwa mwanafamilia na ujiunge na familia hii kubwa ya Movie 255. Sasa baada ya kumbembeleza sana, mwisho wa siku Matrida akaja akakubali, na naye akatoa ya moyoni na kumwambia kwamba na mimi nilikuwa nimekumisi kinoma, lakini nilikuwa nataka kwanza unibembeleze. Manyanya akamwambia nikubembeleze, kumbe na wewe ulikuwa unataka. Kwa mwisho wa siku akaweza kumshawishi na hatimaye sasa Matrida akaweza kukubali kuweza kufanya kile kitu ambacho Manyanya naye alikuwa anataka waweze kufanya kwa pamoja. Kwa hiyo moja kwa moja mambo yakaenda kama hivyo, na Manyanya tunaona kwamba anamchiti mke wake na mke wake naye anamchiti, kwa sababu kitu anachokifanya Manyanya ndicho Violet naye anachokifanya upande wa pili. Sasa maswali ni mengi. Je, Manyanya akija kumjua huyu ambaye anamsumbua mke wake tena wa ndoa Violet itakuwaje ama la? Niachie maoni hapo kwenye comment. Umeonaje kazi hii? Napenda kuambia tukutane tena next episode. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na comment na kushare kwa watu wengi zaidi ili familia ya Movie 255 izidi kuwa kubwa. Tukutane tena next time. Bye bye. Niachie maoni yako hapo kwenye comment. Bye.